Ndugu msikilizaji na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Kama kawaida, leo nimeamua kuanza na kukwambia subscribe hapo chini kuiongezea thamani hii show. Wewe unapo subscribe hapo unatupatia thamani ya kufanya video zingine na show yetu inakuwa kubwa. Kwa hiyo usiache kufanya hivyo ninavyosema. Utakuwa umetusaidia sana kuweza kufanya kitu kizuri wakati mwingine na wakati ujao. Na inatutia moyo. Leo tunakwenda kujifunza kitu kizuri sana pia katika maisha yetu ya utendaji na kila kitu tunachokifanya. Tunajifunza vitu vingi, lakini vipo vingi vya kuendelea kujifunza. Leo nataka nifundishe namna gani unaweza ukaongeza thamani kwenye kitu unachokifanya. Kwa sababu kwa uzoefu wangu wa kibiashara ambao nimekuwa nikiufanya, thamani watu wamekuwa wakikimbilia. Kama wakiona kitu ni kizuri, huwa wanakiassociate na jamii fulani na watu fulani, kwa sababu wanaamini sisi watu kama sisi hatuwezi kufanya vitu vizuri. Lakini nakuhakikishia ukiweka thamani kwa kitu unachokifanya, kinafanya watu hata wakupe lebo ambayo wewe huna, wakupe thamani kubwa na wanathamini huduma yako kwa chochote kile unachokifanya. Ukiongeza thamani, ukiweka thamani kwa kile unachokifanya, utaona kinavyopendeza, utaona kinavyofurahisha watumiaji. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya vitu ambavyo vina thamani kubwa ili watu wanunue thamani, wasinunue vitu. Sio kama semaanisha watu wanunue vitu, lakini association kwamba thamani inakuwa imeambatana na kile kitu chako. Kwa kuna namna nyingi sana ya kuweza kuongeza thamani juu ya kitu. Nianze na vile ambavyo watu wanafahamu tu kawaida. Kitu cha kwanza cha kawaida huwa ni mazingira. Mazingira ya mahali ambapo huduma yako unaitolea. Mazingira ya mahali ambapo wewe unafanya kile kitu au unauza kile kitu, inabadilisha thamani ya kile kitu ulichokiuza. Hiki kitu ni obvious. Yaani kama unafanya kitu, unaweza kukuta unanunua sahani ya matunda mahali fulani kwa shilingi 2000. Lakini kisahani hicho hicho na pengine hata ndogo zaidi ya hiyo, ukiikuta mahali pengine kinakuwa kimezidi mara 10, unakinunua 20,000. Sio kwamba matunda yamebadilika, pengine hata ndo yamepungua size na idadi, lakini mazingira yaliyowekwa ni tofauti, yanasababisha sahani hiyo ya matunda iweze kuuzwa 20,000 na machache zaidi kuliko yale ambayo yanauzwa shilingi 2000. Na kilichobadilisha hapo thamani ni mazingira. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya kazi, mazingira hayafai. Anafanya kazi kwa mazingira machafu, anaona kwamba watu wananunua tu, hafanyi usafi mazingira yake, hata kama ni kitu kidogo au ni kitu unakifanya mahali pale. Hakikisha unaweka mazingira yako vizuri ili kuwapa thamani walaji wa huduma yako. Kama ni chochote unachokifanya, hakikisha unaweka mazingira yako vizuri ili yaongeze thamani ya kile unachokifanya. Kama ni kufagia, fagia. Kama ni kufanya kumwagilia maji au kufanya chochote mahali pale, fanya ili watu waione thamani ya mazingira yale. Inawezekana hata ni parking tu, unahitaji kuboresha parking space. Kwa hiyo hakikisha umeweka parking nzuri ili watu waweze kuingia na kutumia huduma yako wakiwa na amani. Pengine labda tu ni parking ipo, ni kuweka mlinzi. Weka ulinzi. Hiyo ni thamani umeongeza ya eneo lako na biashara zako. Pengine hata ni kitu kidogo tu unatakiwa kufanya, lakini cha kimazingira ambacho kinaweza kuongeza thamani ya kile unachokifanya. Kwa hiyo ukijiuliza niongeze thamani ya kitu changu nikifanya namna gani? Angalia, kitu cha kwanza ni mazingira. Watu wote mnafahamu kuna chakula au kuna maji unaweza ukanunua shilingi 500 mahali fulani, lakini hayo hayo maji unaweza ukanunua shilingi 5,000 mahali pengine. Hiki ni kitu obvious, ni kitu ambacho ni cha kawaida, lakini sio kawaida kama tunavyoona. Ni kwamba kuna mazingira yamewekwa na kuna viambatanishi vimewekwa pale kiasi kwamba unakupa thamani ya shilingi 5,000 na unanunua hata ununguniki. Lakini unaweza kukuta masahani hiyo hiyo ya matunda inauza shilingi 2,000 ukalalamika nipunguzie bei. Unachokisababisha kilalamike ni mazingira na namna kilivyowekwa. Kwa hiyo ninashauri watu ambao mnaangalia hizi video, tuongezeni thamani ya mazingira ili mazingira yale yaongeze thamani ya bidhaa tunazoziuza au huduma tunayoitoa. Hata kama ni ofisi, hakikisha inakupa mazingira ya kuvutia kwa mtu. Unakwenda, unaweza ukafika ofisi kuambiwa bili ni milioni 10, lakini ukiangalia mazingira ya ofisi ndio anakuambia milioni 10 hapa sawa.
Alafu mwingine anakwambia, jamani, milioni 10 anaipeleka wapi huyu mtu? Haya mazingira milioni 10 anaipeleka wapi? Unapata shaka. Lakini ukiweka mazingira mazuri, hata ukisema milioni 100, mtu anasema kweli milioni 100. Haya mazingira nayoyaona hapa ni mazuri, yana thamani ya milioni 100. Kwa hiyo ni vizuri mazingira yawe yana reflect, yawe yanaleta ongeza thamani kwenye kile kitu unachokifanya. Hii ni aina moja ya kuongeza thamani. Lakini aina nyingine ya kuongeza thamani ya kitu unachokifanya, una uwezo kabisa wa kukihusianisha hicho kitu na brandi nyingine ambayo tayari na mtu mwingine ambaye ana thamani au kitu kingine ambacho kina thamani kubwa, na wataalamu wanakiita influencers. Hivi vitu ni obvious. Ni vitu ambavyo vinajulikana kabisa navyoongelea hapa. Kinachokosekana tu ni kuchukua hatua na kutenda. Ukibadilisha, ukiongeza thamani kwenye bidhaa yako, ukaiassociate na influencer fulani, mtu ambaye ana umaarufu wake fulani, ambaye amekaa kwenye kazi hiyo kwa muda mrefu. Anaweza kuwa ni mcheza mpira, anaweza kawa ni mwimbaji, anaweza kawa ni mwigizaji, anaweza kawa ni mtu tu maarufu wa mtandaoni au mahali kokote. Ukichukua yule mtu kwa thamani yake, kwa mfano kama ni international, ukachukua thamani yake ukaileta kwenye product yako, unasababisha huduma yako au ile bidhaa yako iwe na international level kwenye upande wa value, upande wa thamani. Kwa hiyo ni muhimu sana watu tufahamu namna ya kuongeza thamani kwenye vitu tunavyovifanya. Naongea hivi nikiwa nafahamu kwamba watu wote pamoja na wewe unayenisikiliza huwa tunanunua thamani. Tunatafuta vitu vizuri, lakini sio uzuri tu kwa umbo, thamani yake ambayo iko pale. Unajua thamani ni imani au ni maneno ambayo yametamkwa juu ya kitu na watu wakaamini. Kazi kubwa tulionayo ambayo tunafanya huduma na services na production ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza historia ambayo inanunuliwa na watu na watu wanaiamini. Sasa ukiassociate na influencer, ukiassociate na mtu ambaye tayari ana historia nzuri, ni rahisi sana ile bidhaa yako uliyokuwa unaona leo haiuziki, kesho ikaondoka yote kwa sababu ya thamani uliyoiweka mahali pale. Unaweza ukasema mimi sina uwezo wa hela nyingi kumtafuta sijui nani maarufu kule. Vitu hivi vinaongeleka, na unaweza ukaanza kwa level yako. Kila mahali unaweza kukuta hata mtaa una mtu maarufu wa mtaa. Usianze kufikiria influencer ukaanza kufikiria ni mtu kutoka Marekani au kutoka Uingereza au kutoka Ujerumani. Anaweza kuwa ni kutoka mtaani kwako. Mtaa mzima wakajua ile bidhaa ina associate na fulani, wakaanza kuitumia, au ile huduma ina association na mtu fulani, wakaanza kuitumia. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kuongeza thamani kwa kuassociate bidhaa zetu au huduma zetu na watu ambao tayari wana thamani kubwa. Ukifanya hivyo ni kama umenyanyua, umeipa lift bidhaa yako au huduma yako kwenda kwenye ngazi ambayo haikuwa nayo. Ukifanya hivyo unakuwa umeongeza thamani kwenye kitu, na muda utakaoutumia mfupi zaidi kufanya hivyo ndo mafanikio yatakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuongeza thamani kwa kuangalia kama kuna influencer anaweza kusaidia. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia kuongeza thamani kwenye kitu unachokifanya ni kuangalia undani na processes za kile kitu. Unaweza kukuta mtu mwingine hanunui bidhaa ila ananunua speed, ananunua uharaka wa kukipata. Yuko mahali anahitaji huduma fulani kwa haraka, kwa atakachokinunua yeye ni kile kitachoweza kumfikia kwa uharaka. Kwa hiyo hata kama anakiona ni kizuri zaidi, lakini kama hakiwezi kumfikia kwa uharaka, yule mtu ananunua haraka, ananunua speed. Kwa hiyo kama unajua kwamba unachokifanya kinatatua tatizo la speed, then hakikisha umekiwekea speed. Sisi huduma yetu tunaita ni ambulance, ambayo nafanya mimi, ambayo inafanya kazi kwa speed kubwa sana. Ni sehemu ambayo sisi tumeweka nguvu nyingi sana. Kwa hiyo hata wewe kama unataka kuweka speed kwenye bidhaa yako, hakikisha umeweka speed na mifumo ambayo itahakikisha inatoa speed unayoiahidi au zaidi ya unachokiahidi. Yaani ukisema nitakufikishia ndani ya nusu saa, fikisha ndani ya dakika 20. Utakuwa umefanikisha speed. Lakini mtu mwingine anatumia ubora, quality tu. Anataka tu anunue ubora wa kile kitu. Hajali ni hizo shilingi ngapi, hajali kama kitamfikia baada ya wiki nzima au baada ya mwezi mmoja. Kikubwa anachokiangalia ni thamani.
Yaani ubora, quality, sio thamani. Quality, ubora wa kile kitu, kwamba akikitumia anaonekana yuko bora, akivaa anaonekana yuko bora, au akiassociate nacho hicho kitu kinamuongezea thamani fulani. Kwa hiyo kama unataka kufanya kitu, angalia hizo angles, hizi aina za wewe unaweza kukaa wapi. Ukiweza kukaa sehemu zote hizi nilizozitaja, basi umewini. Ukiweza kukaa sehemu moja ya ubora au spidi, umewini pia. Utapata watu ambao wanahitaji ubora, utapata watu ambao wanahitaji spidi. Lakini thamani nyingine ni kufanya kitu kiweze kupendwa na walaji, kipate walaji. Tunasema affordability, kiwe kinaweza kununulika. Kiwe kinaweza kununulika. Kwa hiyo unaangalia jamii na mazingira yanayokuzunguka, alafu unasema mimi kwa jamii yangu hii nitauza hiki kitu kwa gharama fulani kulingana na uwezo wa ile jamii. Ukiwa maeneo fulani, jamii ile inaweza ikawa inanunua kwa bei juu sana kitu kile kile, kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu ya mazingira ile ya mwanzo. Lakini kuna maeneo ukiwa nayo kitu kile kile kiwa affordable kwao, kinakuwa ni kitu ambacho kinaweza kununulika kwa bei ambayo wao wanaimudu. Ukienda kuuzia magrupu ya watu tofauti, ukienda kuwauzia wanafunzi, huwa tunajua ni wanafunzi. Ukienda kuwauzia wafanyakazi, tunajua ni wafanyakazi. Ukiwauzia wafanyabiashara, tunajua ni wafanyabiashara. Kuna namna unaweka thamani yako kulingana na nani anayetumia hiyo huduma yako. Sasa unakuta mtu mwingine ameweka huduma sehemu ambayo ina watu wa aina fulani, alafu bei iliyoko pale ni ya watu wa aina nyingine. Alafu watu hawawezi hicho kitu hakinunuliki, sio affordable. Hakikisha unafanya kitu ambacho kinaweza kununulika. Na mara nyingine usijiangalie wewe unayeuza, angalia walaji wanataka nini, walaji wanaweza kununua kwa kiasi gani. Wala sio swala la muda, ni swala tu la kuweka pale na kujua. Na jamii ile mtu wengi tunaishi nayo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia unaweza ukaiangalia. Wengine ni namna tu ile medium, njia ya kupata kile kitu. Kuna mtu anataka kununua mtandaoni, hataki kununua physical, hataki kwenda dukani mjini akanunue. Kwa hiyo unaweza ukaongeza hata bei, lakini kwa sababu umempa njia ya kukipata kupitia mtandao, kile kitu akakipata, kwa hiyo akakinunua, kwa sababu yeye anachonunua ni namna ya kukipata. Kwa hiyo unapojiuliza, mimi amesema mwalimu hapa niongeze thamani, naongezaje thamani? Njia ziko nyingi za kuongeza thamani, na tayari nimeshazitaja kadha wa kadha hizi njia za kuongeza thamani. Kwa hiyo tujitahidi tuweze kuongeza thamani kwenye kila kitu tunachokifanya. Pengine huwa inashangaza, inaweza kuwa hata ni display tu, namna unavyokionyesha kile kitu kikaongeza thamani. Huwa tunakwenda kununua vyakula maeneo fulani, watu wengine siku moja moja wanakwenda maeneo hayo, unakuta amekuwekea tu majani pembeni, amekuzungushia vitu vizuri pale, alafu chakula kipo kama robo hivi, kidogo sana, lakini bei nzuri kidogo, na unanunua. Kwa hiyo kuongeza thamani kuna namna nyingi sana ya kufanya. Watu wananunua thamani. Hilo ndo unatakiwa ulielewe zaidi kwenye video hii, kwamba watu hununua thamani. Kwa hiyo hakikisha unachokifanya unajiuliza, pamoja na kwamba nimekuwa na bidhaa hii, ni thamani gani niiongeze hapa ili kuweza kuboresha bidhaa yangu, mauzo yangu, ili niweze kufanya vizuri, watu waweze kupenda. Kwa hiyo fikiria hizo njia ambazo nimezitaja, lakini kama bado utakuwa na maswali, tunakukaribisha kwenye comment page yetu pale chini. Weka comment yako pale ili tuweze kukujibu kwa vipindi vinavyofuata. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena wakati mwingine, uendelee kuwa pamoja nasi.